Bwana mtazamaji, bwana tuko maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Tumekuja kuzungumza na nabii wa Simba wakati ule, lakini huyu ni bwana Meja anakwenda kutuambia ni kwa namna gani ameteka vyombo vya habari baada ya kuvua gamba, kuvua gwanda na kuvua gamba na kuvaa gwanda la klabu ya Yanga. Ametoka Unyamani amekwenda mpaka mjini Young Africans Sports. Kwa sasa ni shabiki kabisa, amesema kabisa wa Yanga. Mitandao inakuzungumza wewe tu toka jana, toka yani vurugu mkubwa sana. Watu wanasema ni Meja bwana, hapana, Meja ni Simba, hawezi kuwa Yanga. Hebu tuambie nini kilikuwa sababu ya wewe kufanya maamuzi hayo?
Vitu viko vingi, lakini sababu kubwa ni kile ambacho unakizania kipo kumbe hakipo, kwa sababu ukishagundua kwamba rafiki ni mnafiki huwezi kuambatana naye. Yaani siku zote unakaa unafikiri pengine huyu mtu ni rafiki mwema, lakini baadaye unagundua kwamba anakusnitch anakufanyaje, kwa hiyo huwezi kukaa naye. Kwa hiyo nilivyogundua kwamba Simba pale kuna mambo ambayo ndivyo sivyo, yaani kwenye nyuma ya pazia unahisi kwamba viongozi wana malengo ya kuifikisha Simba mbali, lakini kiukweli kiuhalisia unakuta wako kwa ajili ya maslahi yao. Sasa nikaona kwa nini nikae sehemu ambayo naumiza umiza roho muda wote? Kwa hiyo nikaona nichepuke niende upande mwingine nikatafute raha.
Kwa maana huko ulipoenda unaamini raha zipo za kudumu?
Sina maana za kudumu, lakini kuna vitu naviona, maana yake mipangilio. Ujue kuna wakati unaweza ukawa umekosa pesa lakini una mipangilio ya fedha. Umeelewa? Sasa ukiangalia mikakati ya Yanga inakufanya upende kuwa pale, sababu namna ambavyo wametengeneza uongozi wao, wanaitengeneza timu yao, wanavyoiendea mechi, maandalizi, namna ya fan base kwa maana ya mashabiki, namna ambavyo walivyo, yani unajikuta unavutiwa tu. Kwa sababu mimi sio kwamba eti nimeanza jana kupenda namna Yanga wanaofanya, lakini nilikuwa nafikiri kwamba nawezaje kutoka Simba sasa, kwa sababu unapotoka Simba kuna maswali kama haya ambayo watu wangejiuliza. Sasa nilivyoona sasa huu wakati umefika, kwa nini nikae tu nijibanebane? Hii Simba ninachokiangalia sioni kama, na kwa nini nimetoka kipindi hiki? Ni baada ya mimi namuita Mafia marehemu Hanspope, baada ya kutoka, umeelewa? Alivyotoka tu nikaona Simba sasa ndio imeporomoka kabisa, kwa sababu huu mpira ukiacha kile mnachokiona uwanjani, kuna mambo mengine nje ya uwanja ambayo viongozi wanatakiwa wawe wanafuata. Lakini ukiona Simba unaona kabisa ni kama hilo swala wamelisahau. Wao wanafikiri kwamba kucheza mechi ni kuwa na wachezaji tu bora tu. Sasa kuna vitu vingi nimeviona haviendi sawa, nikaona afadhali nitoke niende Dar es Salaam Young Africa nikapate furaha, kwa sababu furaha huwa hakupi mtu, mtu anakupa raha tu, ile furaha unaitafuta mwenyewe.
Na hii unaifuata wewe ni furaha.
Of course naitafuta furaha, na furaha mara nyingi mtu binafsi ndo anaitafuta. Hamna mtu ambaye anaweza kukupa furaha. Mtu anaweza akakupa shilingi 20,000 lakini ukigundua na milioni leo inauma. Yaani kakupa 20,000 hujafanya kazi yoyote, lakini ukigundua na milioni tu leo inauma. Kwa hiyo furaha huo unaitafuta mwenyewe. Sasa kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa na shilingi 500 ana furaha kuliko mtu alikuwa na bilioni. Kwa hiyo furaha huwa hakuletei mtu, mtu anakuletea raha tu. Atakununulia soda, atakununulia bia, lakini furaha huwa anaitafuta mtu binafsi. Kwa hiyo nimeona Simba sioni furaha, nimeenda kuitafuta Yanga.
Au wanayanga wenyewe, yani kuanzia kwa rais, kwa makamu Arafati, kuja kina kwenye kama idara za habari kama kina Ali Kamwe, kina Haji Manara, wamepokea, wamekupokea ama wewe ndo bado wewe tayari ushahamia kwao, haijalishi wao wanasema nini, wao wamezungumza na wewe?
Mimi sijafanya mazungumzo nao, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kikubwa sana. Juzi kati hapa kulikuwa kuna issue ya kwenda Kizimkazi Zanzibar. Nilikuwa upande wa Simba, maana nilipigwa simu la kwanza nikaambiwa kwamba nitaenda kama shabiki wa Simba, lakini yule alinipigia simu nikamwambia hapana, mimi nataka nibadilishe niwe shabiki wa Yanga. Akaniambia kama hivyo hiyo deal huwezi kupata. Kwa hiyo nikawa naisikilizia ile hiyo deal. Sasa baada ya kujitangaza jana kwa mimi shabiki wa Yanga, hilo deal limekuwa jepesi sana, maana viongozi wamepelekewa jina langu na nimekuwa katika watu watano wenye ushawishi ambao wataenda Zanzibar. Kwa hiyo kesho panapo majaliwa asubuhi na mapema sana nitakuwa niko Zanzibar kwa ajili ya kuwa kama shabiki wa Yanga. Manake ukiona mpaka nimeteuliwa, manake uongozi wa Yanga wanatambua kwamba huyu mtu anafaa kwenda kutuwakilisha pale. Kwa hiyo naamini viongozi wote wa Yanga wakubwa wanalifahamu hilo na wamenipokea. Naamini hivyo, japokuwa sijakaa sijazungumza nao, lakini naamini hivyo mpaka wamekubali, kwa sababu Yanga kwa maana mashabiki wasingeweza kupendekeza jina langu afu likapita kwa viongozi hali ya kuwa viongozi hawataki. Maana wangesema huyu mtu mtoe mapema. Umeelewa? Lazima viongozi kama Yanga, kwa sababu ni issue kubwa. Ni issue ya kiinje, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana kutoka Dar es Salaam mpaka Pemba maanake ya Zanzibar ni ishu kubwa sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini viongozi wa Yanga wanatambua jambo langu, lakini kwa sababu wao ni wakubwa hawawezi kuja kujinyenyekeza kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ndio natakiwa niwafuate wao, niwaombe wanachama, nikazungumze nao mimi sasa. Sio kwamba eti engineer tena anipige simu, oh, Nabii Meja uko wapi? Ah, hiyo ila kwa yule tayari ni kiongozi, ni rais wa Yanga, hawezi kujishusha katika mazingira kama, lakini naamini ananitambua kwa sababu hili swala limekuwa kama la kinchi. Nchi nzima imeelewa kwamba huyu alikuwa ambaye anaipigania Simba sasa hivi kamia Yanga. Kwa hiyo naamini Engineer Hersi swala hili analijua na watu wengine wote wanalijua, lakini hawezi kunipigia simu kwa sababu kwa nafasi yake iliyokuwepo, hata kama rais wa nchi anaweza kapia naye amelisikia, lakini hawezi kupiga simu, "Nabii Meja, tumekuona umefanya jambo fulani." Hiyo ngumu. Lakini naamini kwamba viongozi wa Yanga wanalijua na wamenipokea vizuri tu.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wakizungumza kuhusu jambo lako ama wakicomment kwenye kazi kuhusu wewe, wanasema ni pesa, wanasema ni njaa, wanasema Meja amenunuliwa. Wewe unasema nini hapa wakati umezungumza unataka furaha tu?
Of course njaa ninayo. Yaani njaa, nikisema njaa ninayo, lakini sina njaa ya kujipendekeza. Umeelewa? Kama ningekuwa nataka hivyo, maana mimi nilikuwa kwa jina langu lilivyokuwepo, nilikuwa na uwezo wa kwenda pale Jangwani, umeelewa? Na nikaita media, kwa sababu mimi kila siku nafanya kazi na media. Hata wewe ningekuita ungekuja, media zote zingekuja, alafu ningefanya pale pale Jangwani. Kwa hiyo ningefanya pale pale Jangwani, maana yake najua pale kuna mashabiki wengi, wangenichangia fedha, wangenichangia na jezi, wangenichangia kila kitu. Lakini niliamua kwenda kulifanya kwenye kituo cha TV ambapo mara nyingi huwa nafanya kazi, kwa maana ya kuonyesha umma kwamba mimi sijanunuliwa, na mpaka sasa hivi sijapokea simu yote kutoka kwa GSM, kutoka kwa engineer, wala kutoka kwa kiongozi wote wa Yanga mkubwa. Kama ningetaka hivi, maana yake ningewatafuta wao, kwani si wana namba za simu zipo na watu wa karibu hapo. Kwa hiyo ningefanya hivyo. Kama kutumika, ningekuwa nataja majina yao kwenye zile wakati natoa maoni yangu. Sikuwahi kumtaja mimi Engineer Hersi wala kumtaja Ghalib wala kumtaja mtu yoyote. Mimi nilikuwa natoa maoni kwenye timu ambayo nilikuwa naipenda. Umeelewa? Nilikuwa natoa maoni yangu kwamba hii Simba inapoelekea inaelekea kubaya. Na kweli ukiangalia baada ya kuzungumza hayo yanakuja kutokea hayo. Sasa utasemaje kwamba mimi nilikuwa natumika? Ni kweli njaa ninayo. Nisiseme uongo. Yaani njaa kweli ninayo. Lakini sio njaa ya kujipendekeza, njaa ya kutoa utu wangu. Kilichonifanya mimi nitoke Simba kwenda Yanga ni mapenzi yangu baada ya kuona Simba sioni consistency, sioni progress. Kwa nikaamua nitoke niende sehemu nyingine nikatafute furaha. Ndio hivyo tu. Lakini swala la fedha mimi sijapewa chochote. Kama ningepewa chochote na nyinyi mngejua, kwa sababu hakuna kitu ambacho kina siri. Yaani nyinyi mngejua kwamba huyu kapewa kitu na ungeona sababu, oh, si Engineer Hersi asante sana. Asante sana sio mimi simpi mtu yote asante kwa sababu hakuna mtu yote amenipeleka mimi Yanga. Yanga nimeenda mwenyewe kwa mapenzi yangu, na kama kutoka nitatoka mwenyewe, wala sio kwa ajili ya issue yote. Lakini kiukweli njaa ninayo.
Kiukweli katika maisha tunatafuta, njaa imo. Tunampa taarifa shemeji nyumbani kwamba bwana, mimi navua nyekundu navaa kijani na njano. Ili kuwaje? Mtu tupe hadithi hapa.
Mara kwanza kwa mimi pale na watoto watatu ambao sio kwa maana ujumla wake mimi na watoto wengi karibia 7, lakini wanaoishi nao pale ni watoto watatu. Sasa katika watoto watatu maana yake wawili wanashangilia Yanga, mmoja anashangilia Simba, ambaye ndio mdogo kabisa na miaka kama 5, ambaye anashangilia Simba ndio tulikuwa tunashangilia naye. Waliobaki mwingine ana miaka 7, mwingine ana miaka 11. Umeelewa? Hao ni mashabiki wa Yanga na mama watoto ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo nilivyoeleza kwanza hawakuamini, kwa kama masiamba wewe huwezi kuhamia Yanga. Sasa jana nilivyokuja na jezi ya Yanga, yani vigelegele vikaanza, yani karibu karibu, yani hivyo. Kwa hiyo wamenipokea vizuri. Sasa nina kazi kubwa ya kumshawishi yule mtoto mdogo wa mwisho ambaye anaipenda Simba nayo ya Yanga. Kwa hiyo cha kufanya, kwa sababu ni mtoto mdogo, nitamrubuni kwa kumletea jezi ili aweze kupenda, kwa sababu sitaki kumtengenezea mtoto matatizo akiwa mtoto mdogo akapenda timu ambayo baadaye itakuja kumletea vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nataka
Hiyo ndio hadithi ya mama alivyopokea. Kumbe mama Yanga.
Yani Yanga
au alishaanzaga zamani zamani kukusukuma sukuma, bwana huko unachelewa.
Of course alishawahi kuniambia kuhusu mateso ninayoyapata kwa Simba. Kwa hiyo nikaona sasa kwa nini sasa niendelee kupata mateso bila sababu za msingi. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Bwana, shukrani. Mimi nashukuru kwa time na nikuache kwa sababu naona majukumu mengine inabidi ukimbizane nayo. Asante kwa muda wangu ndugu na wewe, lakini huyu ndio Nabii Meja aliyekuwa shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini sasa hivi ni shabiki wa kufa na kuzikana wa klabu ya Yanga. Na hebu unamwambia nini engineer? Haujaongea hata mara moja. Nini ambacho unaweza kumwambia engineer wewe kwa kwenda Yanga? Hata sekunde kadhaa.
Yani mimi nachokiomba tu anipokee na aniamini kwamba mimi ni mpiganaji, kwa sababu kwa Kwa nafasi nilokuwa nayo ya ushabiki ninaweza kukosoa, lakini nikipata nafasi ya kuwa mwanachama manake nitakuwa niko karibu na uongozi, alafu kile ambacho ninachokiona timu inafanya pengine tofauti nitakuwa naeleza kwenye uongozi bila kuelezea hadharani. Sababu kwa Simba, kwa nini nilikuwa naweza kufanya hivyo? Sababu viongozi walikuwa hawajaniamini kuniingiza kwenye timu. Lakini sasa hivi nitakapokuwa niko Yanga, manake nitakapopata wanachama, manake nitakuwa karibu na viongozi, alafu nitakuwa natoa maoni yangu karibu. Kwa hiyo namwambia kiongozi aniamini, anipe nafasi ili tuweze kuendeleza hii timu ambayo naipenda.
Hivi Haji Manara alipatia kumele maamuzi eh?
Ah, of course yes, aliangalia. Sasa mtu Vision sasa si aliona, sikiliza.
Kwa sababu hizi hizi.
Chukua clip za Haji Manara. Chukua clip za Haji Manara. Alafu nisikilize mimi, utagundua kwamba Simba kuna matatizo. Kwa sababu Haji Manara nyinyi mnamwangalia kwa zile chuki ambazo pengine mnaziona. Sikilize sababu za Haji Manara kutoka Simba. Alafu sikiza na sababu zangu, utagundua kwamba Simba kuna ubabaishaji. Na hiki kitakuja kutokea baada ya ligi inavyoenda katikati hapo. Lile vuguvugu nilokuambia la mgonjwa wa ukimwi akikosa ARV litarudi tena. Utaniamini? Yaani swala la Mangungu afai, Try Again afai litarudi tena. Sasa hivi limepozwa kidogo sababu usajili huu mpya. Baadaye atakuja kusema sasa kwa mfano mechi chezo ya Simba na Yanga, Baleke afunge na Chama afunge, unafikiri atakujaje? Wataambia viongozi, kwa nini mmewacha wachezaji wazuri mnakuja kusajilia wakina Simu Kwala suna nani? Kwa hiyo sasa hivi wameficha, wanasubiria kwamba nini kitachoendelea.
Bwana, shukrani sana.